Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji wa Castory Media, napenda kukaribisha katika kipindi kingine ambacho ni mwendelezo wa semina yetu inahusu makuzi na malezi ya mtoto katika kanisa na jamii kwa ujumla. Kama tulivyoongea kipindi kilichopita, tuligusia sehemu mbalimbali kuhusu watoto. Tukagusia mtoto mimba kabla angali mtoto hajazaliwa na baada ya mtoto kuzaliwa na katika malezi hatua ya kwanza, na leo tunaendelea katika hatua ya pili. Nikukaribisha ndugu zangu watazamaji wa Castory Media, tushirikiane kwa pamoja ili kwa kile anachojaribu kukizungumza tuweze kutupatia namna ya kujifunza, ili tuwalee watoto katika njia iwapasayo, ili wawe katika mfumo maalum wa kiimani na maadili ndani ya jamii na kanisa kwa ujumla. Ndugu mtazamaji, tulipogusia swala la uumbaji tukasema Mungu ndiye mwasisi wa binadamu na Mungu ndiye aliyeumba na Mungu ndiye anafanya sisi tuwe hapa duniani. Kumbe watoto wanapozaliwa, wanapokuwa, lazima wapite malezi ya wazazi, malezi ya wazazi na jamii tunawazunguka. Kumbe ni jukumu kubwa la mzazi kumuunganisha mtoto katika jamii na katika kanisa ili aweze kuwa katika mtoto mzuri katika maisha ya baadaye. Tuligusia mtu na kusema mtu ni roho na mwili. Tukisema mwili na chakula chake na roho na chakula chake. Tukisema mwili unapozidi kukua na roho pia inakuwa ndani ya mwili, kana kwamba nasema mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Baada hapo pia tuligusia malezi kabla mtoto kuzaliwa. Tukasema mtoto kabla kuzaliwa kuna vitu ambavyo mama atakiwa vitende, awe anakula vyakula vizuri, mboga za majani, mayai, samaki na kadhalika, lengo mtoto aweze kuzaliwa na afya bora. Leo tunaendelea tunapozidi kusoma na kuangalia makuzi ya mtoto, hasa mtoto anapotambaa na kwenda katika hatua zingine. Wakati huu mtoto anapenda kuhusiana na watu katika jamii, anapenda kukaa na watu ili kujifunza. Mtoto anapenda kukaa na watu, si kwa watu ambao wa ajabu ajabu, anapenda kukaa na watu ambao wanaopenda kufurahi. Na wakati huo mtoto lazima pia mzazi au mlezi uwe na nia au uwe na mafikiri kana kwamba mtoto huyu anachokitenda ni anajifunza, yani anakuwa ni mgunduzi. Kumbe usipokuwa makini, mtoto anataka kitu ambacho sio kizuri. Mtoto anapenda kukaa pamoja ambapo kuna mkusanyiko wa watu, naweza kama mfano kanisani, jumuiani na katika vikundi mbalimbali. Ni muhimu sana mzazi kumwangalia mtoto awe katika njia ilikuwa njema na njia ilikuwa nzuri. Mtoto anapokuwa katika makundi ya mkusanyiko wa watu, tujitahidi sana wazazi na walezi, mtoto wetu wasio katika makundi ya walevi, makundi ya lugha mbovu na makundi ya kuangalia picha chafu. Kwa mfano, tupo mashahidi katika dunia ya leo, kuna picha nyingi za kidunia za muziki Bongo Flava. Kwa hiyo mtoto anapoangalia mtu anapokuwa na utupu katika picha, mtoto anajifunza kumbe nguo hazina thamani. Lakini kumwekea mikanda ya dini, hasa maadhimisho ya masakramenti, maadhimisho ya misa takatifu, hasa nyimbo za kwaya ni za kimaadili, mtoto anajifunza kuwa mtu mwema na mtu mwenye maadili. Kumbe vyote hapo unakuwa unamfundisha, na mtoto jaribu kumfundisha katika nadharia zenye sifa njema kama mambo ya kikanisa, mambo ya kiimani au mambo maadili mema. Na mtoto lazima aweke uhusiano na watu. Tuepuke sana wazazi watoto kuwa uhusiano na vitu, kwa mfano kama gemu, au unakuta mtu anachezea simu au anaangalia picha chafu ya mitandao ya kijamii. Kumbe vyote mtoto akiwa anajifunza tangu angali mdogo, ni vigumu kufuta ufahamu aliokuwa nao wakati ameshahifadhi katika kumbukumbu zake. Kumbe baadaye hawezi kuwa mtoto mwema sana, kwa sababu tangu udogo wake amejifunza mambo mabaya. Kumbe wazazi, ndugu wazazi na walezi, ni sehemu muhimu ya kukazia sana malezi kwa mtoto. Kingine, lazima mtoto kuweka mazingira yanayofaa au maneno yanayofaa, lugha nzuri zenye kujenga, maneno ya kutiana moyo, maneno yenye kujenga, maneno ya furaha. Kwa sababu mtazamaji, tukiangalia zana tuliyotoka naye nyuma na wakati tulikopo na sasa, kuna mabadiliko mengi sana ya kiteknolojia, kana kwamba watoto wamekuwa wagunduzi wakubwa sana wa mambo. Sasa wakati huu ni wakati mbaya sana kupigana na mambo ya kiimani. Kumbe unakuta imani inamhitaji mtoto na pia dunia inamhitaji mtoto. Kumbe mtoto huyo huyu anaweza kuona uzuri kwa wapi, na akiona uzuri kwenye mambo ya kidunia tumeshamkosa, Na ukishamkosa mtoto ni vigumu sana baadaye kuja kurudi katika njia. Ndio maana kama tunavyosoma katika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari kuanzia 6 na kuendelea, nasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini pia ukisoma kitabu hicho hicho cha Yoshua bin Sira sura ya 6 mstari wa 18 nasema hivi: mwanangu, uichume maarifa tangu ujana hata kwa mwenye mvi, nawe utapata hekima. Kumbe wazee wa zamani walikuwa wanataka kwa hekima zilizokuwa nazo. Kumbe ni jukumu la mzazi na mlezi kuwa na umakini sana kumlea mtoto. Mimi naweza nikajifunza kwa watoto, lakini kwa wale watoto ambao wenye maadili mema katika jamii na katika familia kwa ujumla. Kumbe baba na mama, mtoto tukiona kama akili yake inachuma kitu fulani, ni vizuri tubezi kwenye sala na mambo ya kiimani. Lengo tumzoeshe kuelewa kumbe kwa Mungu anataka tutende nini, ili baadaye akija kuwa mkubwa aweze kuwa mtoto mwema na tuweze kuwapata viongozi wazuri katika jamii na kanisa. Pia mtoto anahitaji kusifiwa na kutiwa moyo. Ukifanya hivyo mtoto atajiamini na kujisikia kuweza na kufanya kitu. Usipomtia moyo anajihisi kutoweza na kushindwa kufanya kitu. Ni vizuri wazazi na walezi kuwa wavumilivu na kuwavumilia watoto, kuwaelekeza kwa upole pale wanapokosea, na tuwapende hata kama wamekosea, tuwaelimishe taratibu taratibu, kwa sababu mtoto leo ukimpiga anaweza kukuchukia, na akikuchukia anaweza kawa adui, akakosa uhusiano mwema na wewe. Pia mtoto ukimwongea kwa upole na kwa utaratibu na ukimpenda, na hata kama akikosea kumwonyesha kwa utaratibu, mtoto ataona thamani. Na hata ukimkaripa kwa haraka sana, mtoto atachukia na mtoto atakereka, ataona baba si mtu mzuri au mama si mtu mzuri. Ndio maana hata mtoto akiwa mdogo akiwa analia, anaangalia nani wa kwanza kunikimbilia, je, ni baba au ni mama? Baba akimwacha mtoto, mama akimkimbilia, mtoto anajua sasa mapenzi yapo kwa mababa, hana mapenzi. Kumbe watoto sasa hivi lazima tuangalie namna ya kuwalea, kwa sababu mtoto sasa hivi anaanza shule kale angali wadogo, shuleni anafundishwa, nyumbani anafundishwa, na katika jamii anacheza kuna vitu anaviiga. Kumbe lazima baba utafute mbinu na njia nzuri za kumfundisha mtoto ili kawe katika hali ya kutia moyo na awe mtu mzuri katika jamii. Sasa yote ukatenda kinyume chake, ukimkaripia na kumsema na kumwonya kwa nguvu kwa kumkaripia, mtoto utamkatisha tamaa. Matokeo yake ni nini basi? Matokeo yake ataona aibu na ataona hayupo, yani hana uhuru mbele ya watu, na ataona sina cha kufanya. Na hapa itakuwa ni mtu ambaye atashindwa kujiamini na atakuwa na mashaka katika maisha yake yote. Baadaye sasa ndio wanatokea wazazi ambao wanaume wasiokuwa wanajitambua katika majukumu ya familia, au wanapata viongozi wasiojua majukumu yao, kwa sababu tangu mwanzo hukumjengea au watu kumjengea msingi wa kujiamini. Tukaona katika maandiko matakatifu tunaambiwa Yusufu baba mlisha Yesu Kristo alikuwa fundi seremala, lakini baba hawezi kuwa fundi bila kumshirikisha mtoto. Maana hata Yesu katika makuzi yake hakuwa mtu wa kujitenga, alikuwa mtu wa kujichanganya ili watu wapate kujifunza kutoka kwake. Ndugu mtazamaji wa Castory Media, kwa kumalizia na kuendelea, tuseme vitu vifuatavyo. Wakati mtoto anapata taswira ya kwanza ambayo inaweza kumweleza katika kujiona hawezi na kutokuwa jasiri, kama amezaliwa kati ya wasichana, matendo yake yatakuwa na mfumo wa kike, na kama amezaliwa katika wavulana na yeye ni msichana, basi matendo yake yatakuwa ya wavulana. Kumbe mtoto usipomtazama katika mazingira fulani katika jamii na katika familia, kama akizaliwa katika kundi lingi la watoto wengi wa kike, tabia na mwenendo wake utakuwa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo atakuja kupatikana kiongozi au baba au mama familia asiyependa kundi la jinsia yake kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Ndugu mtazamaji wa Castory Media, ni muhimu kufanya vipi? Ni muhimu kutambua baba na mama jukumu ni lipi. Jukumu la kwanza ni kulea mtoto. Amini katika dunia hii, mwalimu wa shuleni asilimia yake ni asilimia 25 tu na asilimia 75 ya baba na mama katika familia. Sasa kwa leo naomba tuishie hapo, ila tusisitize kitu kimoja kwamba watoto tulikuwa nao dunia leo, watoto tulikuwa nao sasa ni watoto ambao wapo kwenye ulimwengu wa kisayansi au teknolojia. Ni muhimu wazazi na walezi kuwa katika njia moja, lengo moja, Ili watoto wetu wapite njia sahihi, ili baadaye waje kuwa viongozi bora na walezi bora katika familia na katika jamii. Mpendwa mtazamaji wa Castory Media, endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu ili uendelee kujifunza mengi zaidi juu ya maandalizi na malezi na makuzi ya watoto katika jamii na kanisa kwa ujumla. Nilikuwa nami mimi leo ni Katekista William Stanislaus Dastan Chigumbi kutoka parokia ya Kigurunyembe. Tumsifu Yesu Kristo.